Na mpenzi mtazamaji, bila shaka u bukheri wa afya. Hapa ni Markazi Ummu Aisha, kituo cha yatima cha Ummu Aisha, na sisi leo tumefika hapa kukujuza kila kilichopo ndani, maisha yapoje, mazingira yapoje, pako vipi, panafanana fananaje, na watoto wanalelewa katika mazingira gani. Markazi Ummu Aisha hapa Arusha, na sasa tunakwenda ndani kuona ni namna gani panafanana. Utakuwa nami Taimuri Muhammad mwanzo hadi mwisho. Nyuma ya kamera atakuwepo Sheikh Muhammad. Twende ndani. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na tumaini u bukheri wa afya mpenzi mtazamaji. Leo tupo katika kituo cha kulelea watoto yatima, kituo cha yatima Ummu Aisha Orphanage Center, Masjid Salam, Simba Truck, Arusha, Tanzania. Na leo tunakwenda kukuletea mazingira ya hapa yalivyo, yenye kuvutia, mandhari nzuri kwelikweli, na watoto wanavyolelewa katika maadili mazuri ya Kiislamu. Karibu ungana nasi mwanzo hadi mwisho wa hiki kipindi. Msimuliaji wako ni mimi Taimuri mwana wa Muhammad. Twende wote. Naam, mpenzi mtazamaji, kama unavyopata kuona hapa nyuma yangu ni mabinti wakiwa katika kujisomea kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu, lakini pia wako wengine wanaosoma masomo tofauti hapa kiwemo tauhid, sira.
Ni nani mlezi wako? Jinja.
Kwa hiyo binti anapokuwepo katika hiki kituo cha Ummu Aisha anakuwa akijengwa katika misingi iliyokuwa mizuri na misingi iliyokuwa miema kabisa.
Jinja.
Na mpenzi mtazamaji, kama tulivyopata kukuambia kuwa leo tutakuonyesha hatua kwa hatua kituo cha Ummu Aisha cha kulelea watoto yatima, na hapa tupo kwenye sitting room. Kama unavyopata kuona hapa ndo sehemu inayoitwa sitting room, na hiyo unayoiona hapo pembeni iliyojawa vitabu, hiyo ni library ambayo wanaitumia watoto kujifunzia kupata maarifa mbalimbali ya Kiislamu. Kuna vitabu kadha wa kadha. Kwa hiyo ni sehemu nzuri kwa ajili ya makuzi ya mtoto katika maadili mazuri ya Kiislamu. Kama unavyopata kuona mpenzi mtazamaji, hii ni girls dormitory, yani vyumba vya watoto wa kike. Na sasa tunaingia ndani ili tukuonyeshe sehemu gani panafanana vipi, pakoje wanapolala hawa watoto. Mashallah, mazingira ni ya kuvutia kweli kweli, mpangilio mzuri mashallah. Tutakuonyesha vizuri kabisa mazingira yao, wanakolala panafananaje. Hiki ni chumba mojawapo katika vyumba vinavyopatikana hapa Ummu Aisha, na chumba kimoja kina vitanda viwili, ila hiki chumba kinaweza kumudu watoto wanne pamoja na kabati la kutunzia nguo. Kila mtoto katika hiki chumba ana kabati lake ili kuepuka raksha za hapa na pale. Mpangilio wa nguo unakuwa namna hiyo katika mazingira mazuri, na hii inawasaidia kujifunza namna ya kutunza na kumeneji mavazi yao wao wenyewe. Safi kabisa. Mazingira ya hapa kwa kweli yanavutia. Mashallah, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri wanaopaendesha mahara hapa. Naam, tuendelee tukavione vyumba vingine. Hakika hapa panapendeza kweli kweli. Na mpenzi mtazamaji, tunaendelea kukuonyesha mandhari nzuri iliyoko hapa Ummu Aisha, hiki kituo cha kulelea watoto yatima. Ni kituo kizuri kwa kweli ambacho kinavutia, kinatosha kabisa kuwapatia faraja watoto hawa. Na hiki ni chumba kingine chenye mwonekano tofauti kama unavyopata kuliona kabati la nguo. Nilikuambia hapo awali kuwa hii kabati inawasaidia watoto kuwa na uwezo wa kutunza nguo zao wao wenyewe. Na kama unavyoona chumba hiki pia kinamudu maradhi ya watoto wanne.
Kila mtoto na kitanda chake. Usafi wa viwango vya hali ya juu kweli kweli. Mashallah, ni mandhari nzuri, sehemu nzuri ambayo mtoto analelewa katika maadili ya Kiislamu, lakini usafi pia umezingatiwa. Hii ni sehemu ya kutunzia viatu vya hawa mabinti. Waweza kusema hii ndo benki ya kutunza viatu vya hawa mabinti. Kila anaelelewa hapa ana akaunti yake, yani kila unapoona viatu ni viatu vya mtu tofauti tofauti. Kwa hiyo zile laksha za hapa na pale, huyu kachukua viatu vyangu, huwezi kuzikuta hapa Ummu Aisha. Hiki kituo cha kulelea hawa mabinti ni kituo ambacho kina utaratibu mzuri kweli kweli. Mashallah, ningekuwa ni mimi ningekipa labda jina la Madina. Kwa kweli wanatumia utaratibu mzuri wa Uislamu. Hapa mabinti wanalelewa vema kabisa. Kwa mujibu wa wenyeji wa hapa, hili ni kabati la jumla ambalo lipo kwa ajili ya kutunzia mashuka, mablanketi, taulo na vitu vingine ambavyo tukipata mgeni mpya hapa tunamhudumia kutoka kwenye kabati letu la jumla. Naam, kama ilivyo ada, Uislamu ni unyenyekevu. Pale inapofika muda wa maliwato, huku ni chooni. Hivi vyoo vimetengenezwa vizuri kabisa kuendana na afya. Masha Allah, hivi vyoo ni vizuri kweli kweli. Lakini kwa ndani kabisa waweza kuona watoto wanapotoka kuoga, basi kila mtoto ana kabati lake kama ilivyotengenezwa, yaani mafuta yake, taulo na vitu vingine. Kila mtoto anakuwa na kabati lake. Mashallah. Vurugu za hapa na pale kuzikuta hapa Ummu Aisha huwezi kuzipata. Shukrani kubwa zimwendee Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha wahisani mbalimbali, wadau mbalimbali, wapenda kheri, wanaopigania akhera, wanaleta misaada mbalimbali hapa na kufanya kituo kionekane katika mazingira mazuri. Jambo muhimu la kutambua hapa ni kwamba yanapatikana maji ya moto ya sola kabisa. Maji ya moto yanapatikana mwaka mzima. Kwa hiyo watoto wanapata maji moto ya kuoga pamoja na kushikia udhu. Mashallah, hiki kituo kimesheheni vema kabisa kumwandaa binti katika mazingira ya Kiislamu, lakini katika afya njema. Naam, mpenzi mtazamaji, kama tulivyoanza na sasa tunaelekea tamati. Hapa ni jikoni, sehemu ambako yanaandaliwa masapta sapta mahanjumati kwa ajili ya watoto. Lakini pia hizi ni kabati zinazotunza vifaa vya shule vya wanafunzi wote wanaopatikana hapa. Wakati huo ipo mashine inayotumika kwa ajili ya kuwasaidia kufua mabinti hawa, lakini hapa kuna jokofu pia linalosaidia katika shughuli hizi za jikoni. Hapa unaowaona hapa wapo wanasaidia katika maandalizi ya chakula cha wanafunzi, lakini pia kuna wahisani ambao ni madaktari kutoka katika chuo cha afya Suya Health Institute waliofika katika kituo chetu cha Ummu Aisha kututembelea kwa siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, bila shaka hii ni sehemu nzuri kweli kweli inayovutia katika malezi na makuzi ya binti wa Kiislamu. Mashallah.